Conclusion, ukiondoka katika eneo lako la kubarikiwa, ikiwa hujatambua eneo lako la kubarikiwa, utaishi kuwa mtu amejaa madeni. Utaishi kuwa mtu ambaye ako na shida mingi sana. Utaishi kuwa mtu ambaye ana ufukara zaidi. Utaishi mtu bila upenyo. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Abrahamu akaangaliwa na Mungu akaambiwa, Abrahamu, toka katika nchi ya kwako, katika watu wa kwako, katika nyumba ya baba yako, uende maeneo ambayo nitakubarikia. Uende mahali nitakubarikia. Ni Mungu anaonyesha mtu mahali pa kubarikiwa. Haleluya. Kwa nini Abrahamu Mungu akamwambia aondoke? Ni kwa sababu Abrahamu baba yake alikuwa amwabudio shetani. Tera baba yake Abrahamu alikuwa devil worshipper. Pengine Mungu anakutoa katika mahali ya kwako kwa sababu kuna mashetani pale, madhabahu za mashetani, kuna nguvu ziko maeneo pale ambazo Mungu za giza ambazo Mungu anataka uondokee. Kwa hivyo ukitafuta rohoni maeneo yako ya kubarikiwa, utaseto mahali ambapo utabarikiwa. You need change. Change. Ambia jirani yako change. Na hiyo change itakuja kwa sababu umeomba. Sio hivyo tu. Lazima uwe umeomba. Shadibaka na mazaya. Nataka tu nikaombe leo na mtu ambaye amezuiliwa na wachawi asikayafahamu maeneo yake ya kubarikiwa. Nataka nikaombe na mtu ambaye hajatambua maeneo yake ya kubarikiwa. Hiyo ni sample maombi aina mbili. Kuna mtu anayajua maeneo yake ya kubarikiwa lakini amezuiliwa na wachawi. Kuna mtu hajajua maeneo yake kubarikiwa na anataka kujua. Kuja kwa haraka sana, nataka tuombe. Ora shalaba hakana mazai. Nataka tuombe. Kio nataka hiyo kuja kwa haraka. Oh, jida bayando robosike. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Oh, ribashanda ramaya karababu. Riba riba babu shalaba.
Me well, you have done me well.
Karibasha. Rima satakata.
You have done me well, Jesus.
Riba ramashanda. Riba bositirukutu.
You have done me well.
Riamasha. Ribositike.
You have done me well.
Rikusate.
You have done me well, Jesus.
Unajua, ukipata tu eneo lako la kubarikiwa, haitakaa hata mwezi. Siku moja Daudi na wana wa Israeli walikuwa wanahamisha sanduku la agano itoke mahali ilikuwa kwa Wafilisti irudi katika Yerusalemu katika hema ya makutano.
Me well, Jesus. You have done me well. You have done me
Lakini mtu mmoja kwa jina Uza akatika sanduku akafa.
done me well, Jesus.
Wakasema hivi, tuingize katika boma hii ya mtu ambaye anaitwa Obed-Edom.
You have done me well.
Obed-Edom hakuwa mtu ameokoka, lakini kwa sababu sanduku la agano liliingia pale, baada ya mwezi alikuwa amebarikiwa sana.
Done me. You have done
Naomba tu wewe ambao umekaa bila kujua eneo lako la kubarikiwa, sanduku la agano liingie kwako tu siku hii ya leo.
You have done me well.
Horibashitikana malasante.
You have done me well.
Oh my Father, my Father, my God,
Done me well, Jesus.
show them the light, oh my Father. Show them the light, oh my God, that they may know the land of their blessing.
Umenitenda mema, umenitenda mema,
Achilia nuru kwao Baba, ili wakaelewe maeneo yao ya kubarikiwa.
mema, Yesu.
Shalabaka na mazala babu.
Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu.
Hebu nisikie wewe umetokelezea hapa. Niko na jambo moja tu nitakwambia. From this place usiache kuambia Bwana asante. Akuelekezee katika maeneo yako ya kubarikiwa. Iwe ni biashara, iwe ni mahali ya kuajiriwa, iwe ni chochote, mwambie Bwana sikuachi, nielezee. And I promise you, nataka nikuhakikishie Mungu atakutendea. Hiyo njia itafunguka. Na mtakuja hapa tu, sio siku mingi, siku chache mno, mnakuja hapa na ushuhuda ya kwamba mimi nimeonyeshwa eneo langu la kubarikiwa na hii ndiyo matokeo. Utakuja hapa na baraka, utakuja hapa na ushindi, utakuja hapa uelezee ya kwamba Mungu amenitendea. Endeni mkae na amani, mbarikiwe. Hallelujah.